Ya bana, mambo vipi? Kutana na Mr. Single Boy nyuma kamera akiwa ni Kunta mtafutaji. Ya endelea kufuatana nasi tukiwa na Beyond Vision TV ndani ya kambi ya Nyarugusu. Ya bana, tuko na wanafunzi hapa wa Lycée de la Paix. Walikuwa na mechi kidogo hapa kwa wanafunzi wa darasa la 6 na la 5 sekondari. Ya nataka tujue matokeo na tujue namna gani vipi walivyocheza. Endelea kuwa nasi pamoja. Ya blaza, mambo vipi?
Freshi sana.
Wanyama nani vile?
Jaiva.
Jaiva.
Yeah.
Blaza, mambo vipi?
Good.
Inakuwaje kabisa?
Fresh.
Wanyama.
Nyama.
Jina nani?
Working boy.
Okay boy.
Yeah.
Ya, tunataka tujue matokeo vipi, mechi yenu mmefunganaje?
Aongee dogo hapo, ongee.
Eti vipi?
Yeah, mimi sijui, yeah, anaweza kuongea.
Sasa kwani hamkucheza?
Yeah, tulicheza ila mimi sikuwa na hesabu magoli ya.
Kwa sababu.
Yeah.
So, kwa zilikuwa ni nyingi sana vile.
Ah, sijui.
Waliendaje?
Dogo nimempiga mabao 6-2.
6-2.
Yeah.
Ah, ndio maana nakataa kabisa.
Yeah.
Ni hatari kabisa. So walikuwa wanafanyaje kiwanjani? Maana naona kama zimekuwa ni nyingi sana vile.
Yeah, unajua kama hao wake zetu, umeona? Mtu ya ukiwa unacheza mke wako ni kama sio unajua tena.
Kezenu mmewaoa.
Huyu ni mke wangu, muda wote nampiga, yeah.
Yaani mnateleza tu.
Muda wote namwagia tu, si unajua tena ni pwa pwa, si mke wangu, nampiga kabisa.
Mmewaoa kabisa. Mnapiga kabisa. Kama ni kuachia unaachia kwa ndani tu.
Na hatia kwa ndani kabisa kwa mamake.
Ni hatari kabisa. Naona mmewaonea vibaya mno.
Yeah.
Ni hatari. Vipi unaweza kuambiaje kuhusiana na wanafunzi wasemeje hapo?
Kwa wanafunzi kama hawa, yani tuseme lise nzima, wasijaribu tena kuchokoza umoto, maana moto mbaya sana kwa darasa letu ya.
Yeah. Yeah. Moto mbaya sana.
Yani sasa hivi la tano tukimaliza tunapiga hadi walimu.
Darasa la 5 hilo.
Hadi tunacheza na walimu. Tukimaliza madogo tunacheza hadi walimu.
Unachapa kabisa.
Yani wote na chapa.
Ai bwana, mablaza wametisha, wanasema hivi wakimaliza wanafunzi wote wanachapa mpaka walimu. Ni hatari, naona mmemiliki kabisa shule nzima.
Ya tumemiliki lote kabisa.
Yaani yote ni ya kwenu. Darasa la 6 haiwaambii kitu.
Ya kwetu ile. Tuambie kitu wake zetu hao.
Ah, bro, unasemaje kuhusu hilo swali?
Ah, sio kweli kabisa.
Sio kweli.
Yeah.
Mmewamudu.
Yeah, tunawamudu.
Sasa mbona mmepigwa hapa?
Yeah, ndio. Ah, tumepigwa inatokea kwenye mpira, kwenye boli inatokea, lakini sisi tunawamudu vizuri kabisa.
Oh, yeah, kabisa naelewa.
Yeah. Nadhani kama ni bahati mbaya tu.
Ni bahati mbaya.
Yeah.
Ah, ila zimekuwa nyingi.
Ah, shida wao walikuwa na wachezaji wazuri zaidi yetu, ndio maana wametokea kutupiga.
Sasa mmekosaje wachezaji wazuri?
Ah, si unajua tena tunakutana tu shuleni, hatujui huyu ana kipaji gani, huyu ana kipaji gani.
Yeah.
Ya, unakuja tu unaingiza mtu from nowhere.
Oh.
Ya, unakuta hajui hata boli.
Yaani mnaingiza ili mradi tu acheze tu.
Ah, ili mradi tunamjua tu mwanafunzi wetu.
Idadi yenyewe tu ni mwanafunzi mwenzetu acheze.
Ya.
So si mngekuwa mnafanya kabla ya kucheza mechi, mnapiga kwanza zoezi kuangaliana vipaji nini?
Ah, hiyo hatuna maana ukizingatia si ni wanafunzi wa darasa la 6, tuna mambo mengi ya kufanya.
Yeah.
Hususan tunajifundisha mambo mengi kabisa kichwani tukitafuta diploma. Ya, kwa mambo ya mazoezi hatuna nayo kabisa.
Hamna kabisa.
Yeah.
Ni hatari. Sasa hapo kabisa tukiangalia mchezaji bila mazoezi bro, hiyo so fair kabisa.
Ya, mimi nadhani kila mtu anapiga zoezi nyumbani kwao. Ya, anapiga zoezi nyumbani kwao.
Kwa hapa mnakutana tu kwa ajili ya tukio.
Ya, kwa sababu tunaweza tukapanga.
Mambo mengine kila mtu anajijua kabisa.
Ndio, kwa sababu tunaweza tukapanga zoezi sijui saa 10 tuje tupige zoezi sehemu fulani. Unakuta saa 10 hiyo mtu yuko occupied na kitu fulani.
Yeah, anakuwa yuko busy yani.
Inakuwa ya busy na kitu fulani, unajua.
Okay.
Inakuwa watu wanakuja wachache yani.
Sasa nakujaje wachache? Yaani mnakuwa taarifa hamtoi ama vipi? Maana sijaelewa hapo.
Yaani taarifa inatolewa. Ya kila mtu anaipata hiyo taarifa. Lakini siku yenyewe ya tukio kunafika wachache kwa sababu wengine wanakuwa busy na mambo yao.
Ah, ni hatari kabisa.
Ya, hususan ni kujisomea. Ya, wanajisomea manyumbani.
Lakini si wanaweza kujisomea hata usiku bro, ili mradi kwanza waje kutetea darasa.
Usiku Mungu kauumba juu ya usiku kwa sababu tuanze kulala.
Siku kwa ajili ya kulala tu. Mambo mengine no.
Usiku sio no kabisa.
Lakini usiku ndo muda mzuri, kama kipindi mimi nasoma usiku ndo ulikuwa muda mzuri wa mtu kujisomea.
Yeah. Kwangu hiyo ni ngumu kwa sababu mimi nadhani namkosea Mungu.
Ah, unamkosea Mungu.
Yeah. Naomba usiku aje tulale.
Au unakuwa uko busy na simu kuchati.
Mambo ya simu hapana, kuchati kwenye simu sio mazoea yangu. Ya, kwenye simu mimi na
Ah, bro.
Uongo, uongo.
Ati unasikia huko?
Uongo.
kwenye simu
Anakuambia ni uongo.
Uongo.
hapana, mimi kwenye simu nafuatilia mambo tu ya shule kwa sababu nipo kwenye harakati za kutafuta diploma na ukizingatia nimeshasoma sana.
Yeah.
Kwa nimeshachoka na kusoma, ya. Na ndio kwa maana nataka nimalize.
Shachoka.
Ya.
Unataka upambane umalize.
Ya, mara moja tu.
Ikitokea umefeli sasa itakuwaje?
Nasikitika lakini bado nitarudilia shule maana mpaka nipate cheti kile. Unajua tena.
Sio mbaya, pambana, pambana kabisa ufikie level kubwa, sio mbaya kabisa. Ni hatari. Vipi unasemaje kuhusu swala alilotuambia blaza hapa? Ni kweli ama vipi?
Madogo hao ni uongo. Unajua madogo hawa walikuwa na kipaji ila unajua level kuna up level na ile nyingine kuna level ya chini.
Yeah.
Yaani ipo so down.
Yaani ipo down sana kabisa imeshuka.
Down sana. Maana madogo kweli wajitahidi lakini kwa sio kubwa zao hawezi. Sio wadogo nyewe uliona. Madogo wenyewe na ndio maana tu sauti zao unasikia sauti yake kadogo hivi afu kwangu bigi, si unajua Jaiva.
Nimeona hapa amewamudu kabisa. Sauti yako tena imeshuka kabisa, lakini kwako ni kama imepanda hivi.
Ya ndio hivyo hivyo hata boli ni hivyo.
Ongea kibigi sana.
Ya si mdogo wangu huyo, si unajua tena. Madogo tunawajua.
Ni hatari kabisa, umewakanyaga ile mbaya.
Ya shida wadogo akubali kushinda, si kubali kushindwa, si mshindani. Umeona dogo.
Ya, hiyo ni real kabisa.
Wewe ni mke wangu, nimekupiga mabao 6-2. Sema asante.
Sema asante bro.
Ya, mimi siwezi kusema asante bana. Anazingua. Ya, anazingua.
Anazingua. Ni mchezo tu bro.
Hapana. Unajua mwenyewe ana stake huyo. Mimi na mudu.
Kwa hiyo unaweza ukamchapa kabisa.
Ya, mimi na mudu kabisa. Sema leo amenibahatisha. Si unajua tena nyani akibahatisha sana hivi anaruka kwenye miti sana, lakini siku moja ataanguka tu.
Au sio?
Kwa hiyo yeye amebahatisha, yeye ni nyani tu. Ya.
Lakini wao wanasema mkate sio mgumu mbele ya chai. So sijui kama utasemaje hapo.
Si unajua mimi ndo chai hapa.
Ndo chai, alafu yeye mkate.
Yeye ni mkate. Lakini leo kajitia mgumu bana, sijui kapikwaje.
Lakini akasema yeye ndo chai.
Mkate wa simenti huu.
Ah, hapana.
Huu ni mkate wa simenti mzee. Mkate wa simenti huu.
Mkate wa simenti.
Yeah.
Sio mlaini.
Yani sio mlaini hata kidogo.
Yaani hata ukiweka kwenye chai
Hata kwenye chai, sijui kwenye asidi sijali.
hailegei kabisa.
Ilegei hata sekunde. Sijua tena.
Hata naona dabi zimepanda hapa, ni ubishi ubishi.
Yeah.
Hakuna aliye chini ya mwenzake.
Si unajua tena mama chanja huyo. Ya, mama chanja huyo.
Ni hatari kabisa. Kwa mama Chanja wewe pana kuita mchumba, itakuwaje sasa?
Yeye mama chanja inamaanisha yeye ana mtoto.
Wala ushamzalisha.
Ya, si unajua tena nimeshamzalisha.
Unajua nini?
Yeah.
Umeona mke wangu kama unao wake kama hawa wana mdomo sana. Tena wake.